Wala si kauli tata na watu wasishtuke. Hivi haya makubaliano maalum hayajaanzia Singida na Yanga kwa mchezaji huyu mmoja. Yameanzia kwa Singida na timu mbali. Sisi hapa ninavyozungumza ndugu yangu Nyaungo, na klabu kama Fountain Gate kupitia kwa mchezaji wetu Selemani Mwalimu. Huyu ni mchezaji ambaye anaitumikia Fountain Gate na hajawahi kucheza Singida, lakini ni mchezaji Singida Black Stars. Pia tunayo makubaliano maalum na klabu ya Coastal Union kwa mchezaji wetu Kinda Sabri Kondo ambaye tumemsajili kutoka KVZ na ametambulishwa Coastal Union kwa makubaliano maalum na Singida Black Stars. Shida ni kwamba watu huwa hawasemi hivi vitu, lakini Singida Black Stars kwa sababu tunaamini kwenye uwazi, tumesema wazi kwamba kuna makubaliano maalum ya kimkataba na klabu ya Yanga kwa usajili wa mchezaji Amaso Basi. Lakini tuwe hofu mashabiki wa timu yetu, huyu ni mchezaji wetu na ataitumikia timu yetu, na makubaliano hayo hayaathiri mpango wowote ambao tuko nao wa kiufundi, na tuko salama sana katika mipango yote ambayo tunaipanga. Huko nyuma tumewahi kuwa na makubaliano maalum na klabu kubwa ikiwemo klabu ya Simba Sports Club kwa baadhi ya wachezaji ambao tuligongana sokoni, na kwa sababu ni mambo ya kimkataba hatukuwa na haja ya kuja kuyasema hadharani. Na ndio maana hata haya makubaliano maalum tunayoyazungumza leo hii tunashindwa kuyafungukia kwa sababu ni masuala ya kimkataba. Labda muda ukifika, kama kuna haja, tunaweza tukafanya hivyo kwa makubaliano tena na wale ambao tumekubaliana nao, lakini kimsingi ni masuala ya usajili na katika kuwania wachezaji wazuri, basi kwa Amas tuligongana huko na wenzetu na kila mmoja akitaka saini yake. Kuna mambo ambayo tumekubaliana na ni mambo ya kimkataba na mambo ya kibiashara. Kwa hiyo tutayakamilisha, halafu tutakuja kutoa taarifa ambayo imenyooka itakayoelezea kwa kina ni mambo gani ambayo tulikubaliana na wenzetu.
Asante, hilo umelitoa tongo tongo na umezungumza vizuri. Sasa uwakumbushe kidogo, nilikuwa naangalia ile clip yako siku moja ukawa unazungumza bana, haya sisi makubaliano hatujaanza leo.
Naam.
Hebu tukumbushe basi ya Aishi Manula huko zamani kabisa, afu tukuache tu uendelee na mambo mengine.
Yeah, Aishi Manula kabla hajacheza Simba aliwahi kusainiwa na timu moja kutoka Singida inaitwa Singida United. Sasa haya ni mambo ya zamani na tunayazungumza kwa faida ya mpira na faida ya historia kwa wale ambao walikuwa hawafahamu. Mimi mafaili ambayo nimeyakuta ya Singida ambao nilioneshwa kwa wale ambao walikuwepo katika enzi hizo za uongozi, nilioneshwa pia faili la Aishi Salum Manula ambaye ni golikipa mashuhuri kweli kweli, na kwa sasa anaitumikia timu yake ya Simba Sports Club. Siwezi kuzungumza sana, lakini kwa historia hapo mwanzo aliwahi kusainiwa na Singida Black Star, Singida United, kumradhi, timu ya zamani hiyo ya hapo nyumbani Singida. Na kwa sababu za kimpira, baada ya kumalizana na Singida United alipata ofa kutoka Simba Sports Club ambayo ilichelewa. Kwa hiyo mchezaji akauomba uongozi umpe baraka aende akachukue ofa ya Simba na arudishe fedha kwa Singida. Alafu ni kwa sababu alitaka kupata mwendelezo mzuri wa karia yake. Kipindi hicho Simba ilikuwa imeshaanza kucheza michuano ya kimataifa, na uongozi wa Singida kwa busara kubwa ulibariki jambo hilo na ukamruhusu kijana akapambania ndoto zake. Imetokea hivyo kwa Aishi, ikatokea kwa Asante Kwasi kipindi kile huko Simba, lakini imewahi kutokea kwa Faisal Salum kwenda Yanga. Hawa wote ni wachezaji ambao baadaye kweli huruma na busara ya uongozi wa Singida United ulikuja kuonekana faida yake, kwa sababu ni wachezaji sasa hivi tukiwataja ni majina makubwa kweli kweli. Lakini vipi kama mambo yangekuwa ya kubaniana na vitu kama hivyo, ndoto za vijana hawa hasa ni vijana wazawa pengine zingeishia njiani. Lakini ndio football. Football ni familia kubwa, kuna wakati mambo yanafanyika kwa maslahi zaidi ya mpira, na ndio hayo. Kwa hiyo leo hii ukisikia makubaliano maalum watu wanashtuka na nini, kwa sababu mpira wa sasa watu wanaishi kwa mambo ya kuzodoana zodoana hivi. Lakini kimsingi mpira una mambo mengi sana, na mimi nikipataga muda kidogo na nikipata faili ambalo ni zuri zuri, huwa napenda kulidokeza watu wafahamu mambo yalivyo.
Masanza, mimi sikudai bwana, nikushukuru sana kutupa hii exclusive na naamini sisi tutakuwa wa kwanza kuweza kukuuliza hili jambo. Sisi tunafuata habari sahihi kabisa kutoka ukurasa wenu ama kutoka katika taarifa na vyanzo muhimu ambavyo mnavitoa. Shukrani sana.
Vizuri sana, asante. Nisaidie kufikisha salamu kwa mashabiki wa hapo nyumbani. Tunarudi hivi karibuni, nitakuja kufurahi na timu yetu mzunguko wa pili. Moto utawaka kaka.
Amina, shukrani sana.
Asante sana.
Haya bwana, Hussein Masanza tumemsikia wote namna ambavyo aweza kuzungumza. Weledi.